Je, anakupenda kweli au anakupotezea muda wako? Najua watu wengi sana kwenye mahusiano wamekuwa wakijiuliza hili swali. Je, na wewe ni mmoja wao? Umekuwa ukijiuliza ananipenda kweli au ananipotezea muda wangu? Leo nataka nikusaidie. Mtu anayekupenda atakufanya kuwa sehemu ya maisha yake, atakufanya kuwa priority kwake, atakuingiza kwenye ratiba zake. Hata akiwa busy, yeye atakuona na wewe ni sehemu ya kazi zake. Mtu anayekupenda atapenda kujua ukoje, unaendeleaje, uko wapi, uko sawa, uko salama. Mtu anayekupenda. Na mtu anayekupenda hatacheza na hisia zako, hatachezea hisia zako, atakujali. Mapenzi ya mtu anayekujali utayaona kwa macho, utayaona kwa macho, wala uhitaji mtu akusimulie. Mtu huyu hata akiwa mbali, wewe utahisi uwepo wake, utahisi kwamba yuko karibu, utaona tofauti yoyote. Mapenzi hayalazimishwi. Mapenzi yanatakiwa yakupe amani ndani ya moyo wako. Lakini mtu anayekuchezea yeye atakuwa hana muda na wewe. Wewe ndio utakuwa ukimtafuta mara kwa mara. Atakuwa anachelewa kujibu messages zako, au wakati mwingine ajibu. Wewe ndio utakuwa unamtafuta. Usipomtafuta na yeye hatakutafuta. Yaani wewe ndio utakuwa unamtumia message, wewe ndio utakuwa unampigia simu. Usipofanya hivyo, basi wote mtakaa kimya. Hauko kwenye ratiba zake, hana muda na wewe. Ni mtu ambaye hatajali kuhusiana na wewe. Wewe ndio utakuwa mtumwa kwake. Hatajali kuhusiana na wewe kamwe. Mtu kama huyu ukiulizia kuhusiana na mahusiano yenu yanaendelea, yanaenda wapi, yanaelekea wapi, au future yenu ni ipi, hapendi kuongelea. Sana sana atakuchanganya. Mapenzi yanapaswa yakupe utulivu na wala si doubt, na wala si maumivu. Kuna kitu muhimu nataka ujue. Kuna kitu muhimu nataka ujue. Ukianza kujiuliza kila siku, huyu ananipenda kweli au ananipotezea muda wangu, basi ujue katika mahusiano yako hakuna utulivu, hakuna amani. Nataka leo ujiulize, je, katika mahusiano yangu haya nilionayo ni mapenzi yanayokupa amani au unalia kimya kimya? Ni mapenzi ambayo unathaminiwa au unapigania attention? Mapenzi ya kweli hayatakiwi kupigania attention, hayatakiwi kupiganiwa. Ni mapenzi ambayo yanakuja naturally, naturally. Unapendwa naturally, hauwezi kufight for love. Mapenzi yako sehemu mbili, upande huu na upande huu. Hayo ndio yanaitwa mapenzi. Sio mapenzi, mahusiano yanakuwa upande mmoja, hapana. Na sasa leo nataka ujue, usiwe kwenye mahusiano ambayo yanakuumiza moyo wako. Usiwe kwenye mahusiano ambayo yanakuletea maumivu, ambayo yanakuumiza moyo wako. Usiwe kwenye mahusiano yanayokuletea maumivu kila wakati. Tafuta amani ya moyo wako. Kama unaona kwamba hapa kwenye mahusiano haya unajiuliza kila siku, una wasiwasi kila wakati, basi jua moja kwa moja hapa haya si mahusiano, na utajua tu kwamba hapa napotezewa muda au hapa niko sehemu sahihi. Na mahusiano ambayo yanafaa, yaliyo mazuri, yaliyo na ukweli, ni yale ambayo yatakupa utulivu na wala si maumivu. Usikubali kuumiza moyo wako. Maamuzi, not maumivu, maamuzi yako kwako. Yeah. Mapenzi ya kweli hayahitaji kupiganiwa.
Yanakuja naturally, yanakuja naturally. Yeah. Basi comment utakapokuwa huru na subscribe na put on your notification bell for another topic. Thank you, bye.